QS Omari Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, lakini la pili kubwa zaidi ni naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na mbunge huyu anaitwa QS Ashraf Omari Juma Kipanga. Sisi wanachama wa CCM kwa ujumla wetu tulimnadi mwaka 2020, tukapita kila chochoro, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, shuka kwa shuka, uvungu kwa uvungu. Mwaka 2020 tunamnadi Omari Juma Kipanga kama mgombea wa CCM. Wakati tunamnadi, tulimkabidhi kitabu cha Chama cha Mapinduzi, mkataba kati ya chama na wananchi kinachoitwa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na katika ilani ile tulieleza mambo mbalimbali ambayo jamii ya watu wa Mafia, jamii ya Watanzania, iwapo rais akishinda, iwapo mbunge akishinda, iwapo diwani akishinda, yaende yakatekeleze kwa wananchi, ili wananchi waendelee kukiheshimu, kukipenda, kukijali Chama cha Mapinduzi, lakini pia kujiandaa kwa nyakati zijazo kuendelea kukichagua tena baada ya kile walichokileta kwa wananchi ambao ni ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kufanywa vizuri na diwani, kufanywa vizuri na mbunge, kufanywa vizuri na Mheshimiwa Rais. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia, nitamke rasmi kwamba ilani ya uchaguzi Mafia ya 2025 Mafia imetekelezwa vizuri sana kwa asilimia 95.5.55. Sasa kama ilani hii imetekelezwa vizuri, mimi mtoa ajira kazi yangu kuandaa hafla ya kumpongeza diwani, kuandaa hafla ya kumpongeza mheshimiwa mbunge, kuandaa hafla ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani tulisema jambo moja na nirudie, kwamba tutatengeneza kivuko cha pili cha Mafia na Misati kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge. Tayari kivuko cha pili kinatengenezwa kitakachosaidiana na MV Kilindoni kufanya safari zake kati ya Mafia na Nyamisati. Mama Samia Suluhu Hassan daktari, kwa kutambua umuhimu wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi Mafia, ametoa shilingi bilioni 9.4 kwa ajili ya kivuko hicho ambacho kinatengenezwa. Kikija Mafia kitamaliza kabisa matatizo ya usafiri kati ya Mafia na Nyamisati. Tunategemea kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 8, kama mambo yatakwenda vizuri zaidi, kivuko hiki sisi wananchi wa Mafia tukiongozwa na mbunge wetu Omari Juma Kipanga tutakwenda kukipokea bandarini pale Kilindoni. CCM oye! CCM oye! Ndio maana nasema ilani ya uchaguzi wa chama chetu imetekelezwa kwa asilimia 95.55. Nikuombeni sana wananchi, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Nikuombeni sana wananchi, tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunategemea Uchaguzi wa mwaka 2025 tutakwenda kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan kama rais kwa kura za kutosha za Watanzania, ikiwemo kata ya Miburani, ikiwemo wilaya yangu ya Mafia. Jukumu la kuwaita hapa na jukumu la ziara ya Mheshimiwa mbunge ni kukupeni maarifa ya kwenda sasa nyumba kwa nyumba kuwaambia wananchi wa Mafia kwamba wakati wa uchaguzi unakaribia. Sasa wako watu walinipigia simu, Mheshimiwa mbunge, amechaguliwa kufanya kazi ya jimbo, amechaguliwa kama mbunge wa jimbo kwa kipindi cha miaka 5 kamili. Mbunge wetu atapoteza sifa ya kuwa mbunge wa jimbo la Mafia tarehe 27 ya mwezi wa sita. Tarehe 27 ya mwezi wa sita ndiye mbunge wetu atapoteza sifa ya kuwa mbunge, atajipanga kwa ajili ya kuingia katika uchaguzi. Leo hii mbunge wa Mafia na diwani wake, mbunge wa Mafia bado ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, bado ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, bado ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, bado ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Unawezekana vipi ukakwaza shughuli za harakati rasmi zilizopo kwa mujibu wa katiba za mbunge kufanya kazi ya jimbo, kukutana na wananchi, kukutana na wanachama wa chama chake ndani ya kipindi cha utawala wake? Unawezaje kuzuia? Sasa kama hawajui wakasome siasa. Siasa ni shule, wakasome siasa, kwamba mimi kama mwenyekiti wa chama, mbunge huyu ni mbunge wangu mpaka tarehe 27 ya mwezi wa sita. Mwezi wa sita, tarehe 27 ya mwezi wa sita, Mheshimiwa Kipanga atapumzika kidogo, abadilishe viatu, abadilishe soksi, avae buti mpya, combat mpya, kwenda vitani kutafuta fursa ya kuendelea kuyaendeleza maendeleo ambayo tayari alishayaanza. Vivyo hivyo na Mheshimiwa Diwani, utafanya kazi zako bila bughudha ya mtu yeyote, utakuweka matatizo ya wananchi ndani ya bunge kwa ajili ya kutekelezwa. Na ndio maana leo ametuomba tuitishe, tushirikiane katika kikao hiki. Pamoja na mambo mengine, atasikiliza kero zenu, ataongea nanyi, lakini atasikiliza kero zenu zilizobaki kwa ajili ya utekelezaji kwa bunge linalofuata. Na hiyo ndio kazi ya mbunge. Watu kama wajui, wajue hivyo. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi katika bunge, kwenda kupeleka kero za wananchi bungeni. Na ndio maana kila kipindi cha bunge kikisha, Mheshimiwa Kipanga anakuja anafanya vikao kuleta taarifa na kupokea kero kuzipeleka ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kufanya hivyo, tumeweza kutatua kero zote za elimu kata ya Miburani. Uongo Mheshimiwa Diwani? Una shule mbovu?